Sema kando hayo mambo ya kinafiki, kama wayaweza mambo kuja uonyeshe kati.
Orest Kawau.
Mwana Has_Billion ni swali ambalo of course limekuwa likijiulizwa ama likiulizwa mara kadhaa. Watu tumekuwa tukijiuliza mara kadhaa, ni kweli DiamondPlatnumz ndo kusema kuwa ameshindikana? Yaani mziki wa Chibu Dangote ndo kusema kwamba zile level za wasanii wengine umekuwa umezipiga, umezipita na sio tena mwanamuziki wa kulinganishwa na wasanii wengine Tanzania. Maana pia tumekuwa tukiona baadhi ya watu wamekuwa wakilinganisha mziki wake na baadhi ya wasanii wengine ambao wengi wao wanatokea nchini Tanzania, lakini yeye anatamani sana kulinganishwa na wasanii wengine nje kabisa mipaka ya Tanzania. Ninayo hii story ambayo kupitia hii nahitaji wewe uniambie, ni kweli kabisa hatakiwi kulinganishwa na msanii yoyote yule hapa kwetu Tanzania? Hebu tuungane pamoja. Lakini kabla sijafanya hivyo, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha niupeleke kwenye hii story, then kana mimi mwanzo hadi mwisho.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Maswali yote mwana Has_Billion nimeyapokea kutokana na video ambayo inaenda kwa jina la Oka, OKA Official Music Video. Video ambayo sasa hivi tokea imeachiwa kwenye mtandao wa YouTube inasoma siku moja, na video tayari na watazamaji wapatao milioni 2 kasoro laki mbili, ina 1.8 million, inashika nafasi ya kwanza on trending Tanzania, na ni video hii ambayo mnaitazama. Lakini kama itoshi, pia ni video ambayo imefanikiwa kuweza kuwa na likes zilizo nyingi kidogo. Ukisoma idadi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kulike kile ambacho yeye anacho hapa, unaweza ukashangaa kuna likes zaidi ya 66,000, lakini pia kuna comment zaidi ya 5,900, na nimesoma pia hizi comment kadhaa pia zikawa zinakuja na maswali mengine mengi tu. Kwenye comment 5,900 nikusomee comment chache sana ambazo ziko mwanzoni, nadhani hata ukifungua tu utakutana nazo. Wanasema ni top comments. Comment kutoka kwa Crazy J anasema hivi, ameandika Kizungu, nitasoma kama ilivyo, halafu nitaleta kwa lugha yetu ya Kiswahili kwa namna ambavyo ameandika. Anasema hivi: "You know guys, let's be sincere that Diamond is the first artist in Africa. Look out. He kills every point in the song. Fashion, wearings is fire. Stage is electricity. And more, no artist in Africa should be compared to this guy. The guy is powerful and delivers what everyone can understand. Believe me now." Anasema hivi, jamani, hebu tuwe wa kweli na tuwe na ukweli ndani yetu. Diamond ndo msanii namba moja Afrika. Angalieni, yani anafanya maangamizi kwenye kila sehemu kwenye wimbo huu. Ukija kwenye masuala mavazi ndo usiseme. Ukizungumzia masuala kwenye stage, yani ni kama umeme. Hakuna msanii barani Afrika ambaye anatakiwa kulinganishwa na huyu jamaa. Yaani huyu mtu anatoa vitu vilivyoshiba na popote anapofanya kitu lazima utamwelewa. Niamini, niaminini, huyu mwamba ni noma, au sio? Komenti zingine ambazo nimezipokea ni komenti ambazo zimekuja kupinga, lakini pia ni komenti zingine ambazo zimekuja kukubali. Lakini nikisoma hapa ana replies 120. Comment ya kwanza ni kutoka kwa mtu anaitwa Mrembo. Huyu ni mrembo nadhani, Hawa, Hawa, Hawa anasema true 100%. K Shamta anasema absolutely 100%. Mutonyi anasema Absolutely. Kuna mrembo anaitwa Lilian, hizi ni absolutely, lakini anasoma kama alivyoandika. Kuna mrembo anaitwa Lilian Shirima anasema exactly. Deodatus anasema strong point. Kuna mtu anaitwa Zuzulicious, nadhani huyu ni mrembo Eve Zuzulicious anasema totally agree, akaweka thumbs up, alama kidole cha kusema good. Hamidi anasema hivi, anaitwa Ahimidiwe Shaibu. I think you have a master's degree in capology. I think you have a master's degree in capology. Du, ameniacha hata mimi. Tusaidiane wanazbilo ni kwenye hilo capology. What is capology? Okay, Chado anasema hivi, UPTR comedies zangu nadhani ya Diamond imenitosha. Salau anasema Diamond is another level jamani. So true blow, so damn true. Sauda anasema point 100%. Nina mrembo anaitwa Irene anasema sure. Doza anasema jamani, of course. J4 ameachia alama ya kopa akampongeza. Kuna mtu anaitwa James anasema without a doubt. Lorena anasema Lord, you don't know Fari. Sorry, you don't know Fally. Anamzungumzia Fally Ipupa. Noma. Kuna mtu ambaye amekuja ameimba tu oka oka. Okay. Matiko Mrimi anasema for sure kiongozi, umetisha sana mzemu. This guy always cares when it comes to music. Nina comment ya Duna anasema how can you rate Diamond with the Niger artist that poor point? Yaani wa Nigeria wako mbali sana. Kuna mtu ambaye amekuja amesema lol baby that is good. Best Music TZ anasema exactly. Kuna mtu ambaye amekuja amesema Diamond is the king. Jose anasema this is the fact. Kuna mtu ambaye amekuja anasema hey, you must be a serious joker. I guess you haven't seen or heard of me. Shalon, no. Shalon ana balaa, anasema you haven't seen me. Au sio? So Shalon ni mkali kuliko Chibu. Amekuja mwingine anaitwa Charles anasema he is on another level na hii ni mbaya. Yaani yuko level zingine kabisa na hii ni mbaya. Okay. Cheese Jones ananiambia we are talking of clear video and output, right? Ehe. Unazungumzia video nzuri na mavazi mazuri, si ndio? Noma. Tunapotezana. Mary, fantastic and you're right. Kuna mrembo anaitwa Jane anasema absolutely. Sijajua kama ameandika nadhani hiki ni Kifaransa. Danny Blarsam anasema that is your point of view and not the reality. Jamaa anasema just stop what you're talking. There is nothing here. Hebu acha kuongea unavyoviongea.
Usisahau kusubscribe, kulike.